Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia SamMisago kwenye YouTube channel yetu. Na leo kama ambavyo ulikuwa unafahamu, TV walikuwa na kwaya ya KKT, na hapa niko na katibu wa kwaya ya KKT, lakini pia tuko na ndugu yetu ambaye ni mwimbaji ambaye ni mkongwe sana. Habari, ni mwalimu pia.
Naam.
Nimesikia kwamba mna zaidi ya miaka 30. Zaidi ya miaka 30, tukipiga mahesabu haraka haraka ni miaka mingi sana ambayo mmeanza. Ni kipi ambacho kinafanya mpaka leo, mpaka sasa bado mko vizuri, lakini bado pia watu wanawatazama kila siku?
Pamoja na jitihada ambazo zimefanywa na waasisi wa kwaya hii, lakini mwisho wa siku sisi ni matokeo ya Mungu peke yake ambaye ametuwezesha kuwa hivi. Kwa sababu kuna kwaya nyingi bora zinafanya vizuri kuliko sisi, lakini Mungu ameendelea kutupa nafasi ya kuendelea kuwa wazima na kuendelea kuhudumu kwa miaka hiyo zaidi ya 30.
Wakati mnafanya interview na Safi, nafikiri ni wiki iliyopita, ilisemekana, nilisikika mkisema mko zaidi ya watu 130 na kuna wengine wako nje. Kanisani kwenu pale mimi napafahamu, mnafanyia wapi mazoezi, ukumbi unaotosha watu 130, na ni vipi hii nidhamu mnawezaje kuicontrol kwa watu wote hawa?
Ni rahisi kwa sababu misingi ambayo ilishawekwa kwa maana ya katiba, lakini pia kwa idadi ya watu tunapozungumzia watu 130, kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi, hatuwezi tukawepo wote 130. Kwa wastani wanakuwa ni kati ya watu, kukiwa na jambo kubwa ambalo linahitaji watu wengi, ni kati ya watu 80 mpaka 70. Tunakwenda kama kwa kubadilishana. Leo Jumanne huyu yupo, huyu amebana na majukumu, tunakwenda hivyo.
Sawa sawa. Na tuweke hili sawa, nyinyi ni watu wa kanisani na tunafanya huduma sana, lakini haiwezi kupingika kwamba pia huwa mna charge kiasi fulani cha kwa ajili ya kuhudumu. Inaweza isiwe ni hela direct kwamba ni hela ya kutulipa, lakini zile accommodations labda za kubeba vifaa na usafiri kabisa ni wazi ni shilingi ngapi ambapo labda watu wakitaka huduma, tusiweke kwenye engo kwamba ni pesa ya kukulipa, lakini huduma kwa kiasi fulani ambayo mnawatoza watu ili mpate nauli na vitu vingine.
Kwa kifupi, sisi injili huwa tunatoa bure, ni free kabisa, huwa hailipiwi mahali popote. Kama utaleta mwaliko na ratiba yako ikaenda sawa na ratiba yetu, tutakwenda bure. Namna ya kuwezesha, tuna miradi mbalimbali kama ambavyo imekuwa ikitajwa kwenye interview zetu mbalimbali. Tunamiliki studio na siku za karibuni tutaanza kuingia kwenye biashara ya kumiliki kiwanda cha maji ili kuwa na uwezo wa kuhubiri hii injili, kwa sababu tukiweka kwenye viwango vya kusema tulipie nauli, kwa yetu ina watu zaidi ya 50 60. Manake ni kwamba endapo kama tunataka kusafiri, endapo kama tunataka kusafiri watu 60, manake ukodi mabasi makubwa mawili ama kosta mbili, kitu ambacho ni gharama kubwa kwa watu wa vijijini ambao hawawezi wakapata uwezo wa kutuhudumia. Kwa hiyo tunajitahidi tuwezavyo kufanya vyanzo vingi vya mapato ili tuweze kuifikisha hii injili kila mahali ambapo inahitajika.
Asante sana mzee wangu, shikamoo.
Marahaba,
Hongera sana kwa huduma nzuri ambayo unafanya.
asante sana.
Kwa utafiti wangu mdogo sana ambao nimeufanya, ule wimbo wa Hakuna Mungu Kama Wewe ni wewe ambao uliutunga, na nyimbo zingine zipo nyingi, Msalaba wa Yesu,
Nimetunga nyimbo nyingi, Hakuna Mungu Kama Wewe. Mimi nimeuandika tu, lakini nilipouleta kwenye kikundi kuna wataalamu wa kutengeneza music. Mimi nacheza rhythm guitar. Lakini wengi kati yetu pia ni watengenezaji wazuri wa muziki. Kwa hiyo mimi huwa na idea, kwa mfano nikija na idea nikiileta pale, basi wengine wote wanaendelea. Huyu analeta mawazo ya muziki, huyu anatengeneza sauti, huyu anatengeneza tuimbe kwenye octave ipi. Ndio
Wimbo wa Hakuna Mungu Kama Wewe ni wimbo mkubwa sana, na so far hadi kwenye maclub zinapigwa, kwenye mabaa. Wewe kama mtunzi, ni kitu gani ukikisikiaga watu wanapiga kwenye maclub kama yale pale?
ni kweli kabisa, huwa nafurahia. Sasa hivi ni miaka 20 wimbo huu unapigwa, si Tanzania peke yake, Nigeria, wapi, wakienda Waswahili wenzangu wanapokelewa kwa wimbo huu, Zambia, Kenya, miaka 20 sasa. Huwa najisikia vizuri, najivunia Mungu wangu. Kumbe tuna Mungu mkubwa sana, mpaka baa kama wanaweza kumsifu hata baa. Kwa kweli tunarudisha shukrani kwa Bwana. Ndio.
Wewe ni mwimbaji na unaimba nyimbo zako, lakini pia I'm sure kuna Kuna vijana ambao unawaona sasa hivi, tukiachana hata na hao vijana ambao wanaimba gospel, lakini kuna hao watoto kama utakuwa unawasikia kina Diamond na kina ALIKIBA, uwezekano wa kuwashirikisha upo. Hujawahi kufikiria hilo swala?
Kuwashirikisha tumwimbie Mungu. Yes. Kama huyu Mungu wetu ndio mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa kwangu ni mkubwa zaidi. Nikitaka kumshirikisha mtu mwingine tumwimbie Mungu, mbona ni vizuri tu. Diamond safi sana, safi sana. ALIKIBA njoo, njoo tumwimbie Mungu. Kwani nyinyi ALIKIBA na wewe nani Diamond mmeumbwa na nani?
Kwa hiyo inawezekana kabisa.
Inawezekana, ni wanadamu kama mimi, isipokuwa tu tuna utaratibu kwamba mimi nina Mungu huyu ambaye nayemtumikia, wao wanajua Mungu ambaye wanamtumikia pia. Lakini tukitaka kuchanganya, tumwimbie Mungu huyu ambaye nayemtumikia mimi, basi karibu, nawakaribisha sana.
Sawa, wewe pia ni mwimbaji binafsi, kuna nyimbo zote ambazo umetarajia kutoa hivi karibuni ama kuna album yoyote tuitarajie hivi soon?
Ya, kuna album kama za kwangu mimi peke yangu. Kuna album ambayo ni nzuri sana, wategemee watu kuipata, lakini pia sikuwaacha sana hawa ndugu zangu, sababu Kijitonyama ndio tuseme, niseme nini, ndio mahali pangu nilipoanzia mambo yote makubwa. Hata kama nitazindua CD zangu mimi, hawa lazima watani back up.
Mimi nakushukuru sana na nipende niseme wazi kabisa umekuwa ukini-inspire. Tumekuwa tukisikiliza nyimbo ambazo mnafanya, lakini mpaka leo bado tunapita njia ambazo mnapita nyinyi. Kwa hiyo nikushukuru sana na nakuomba uendelee kufanya hivyo hivyo.
Asante sana, asante. Nashukuru pia uongozi wa EFM kutukaribisha mahali hapa. Wengine huwa wanatangaza kwamba nimesha kufa, wengine wanasema sipo, wengine wanasema mbona Kijitonyama haipo. Kijitonyama ina nyimbo zote mpaka pambio mpya zipo. Wafuatilie kwenye YouTube wataona mambo. Yes, yes.
Katibu, na maswali mawili ya mwisho tunamaliza.
Karibu.
Swali la kwanza, nimefuatilia nyimbo nyingi ambazo ni maarufu, nyimbo zenu hazipo kwenye YouTube channel yetu.
Naam.
Unaelewa wote kuhusu YouTube?
Ya, tunauelewa mkubwa, na mwanzoni hatukuwa na official channel, lakini sasa iko rasmi, na niwaombe watazamaji wa SamMisago TV, tafadhali pitieni kwenye channel yetu ya Kijitonyama Uinjilisti Choir.
Ndio ilivyoandikwa hivyo.
Ndivyo ilivyoandikwa hapo. Tafadhali pita hapo ili uweze kuona mengi yanayofanywa na Kijitonyama. Yale ya zamani yapo, mapya yapo, lakini pia tuna album mpya kabisa inaitwa Hachelewi, the best, the best ever. Tumekaa zaidi ya miaka 7 hatujatoa kitu chochote. Hiyo imekuja na mengi mazuri yanayokuja mbele kama event kama hizi. Tumeamua kutoka mtaani kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo niwakaribishe sana muendelee kupitia kwenye hizo channel zetu. Tuna mengi mazuri ambayo yatakubariki wewe na waitwao kwa majina yako.
Instagram, Facebook.
Facebook kwa jina hilo la Kwaya Uinjilisti Kijitonyama, Instagram pia. Tafadhali njoo hapo tu follow uweze kuhubiri Injili pamoja na sisi.
Sawa, neno la mwisho kama kiongozi la kuambia watu ambao maybe hawamfahamu Mungu ama watu ambao labda wamekata tamaa, lakini pia watu ambao wanapenda kuimba.
Ni kuambie kitu kimoja wewe unayenitizama, kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haijalishi uko wapi, unafanya nini, lakini ukipata nafasi ya kumwambia Mungu asante, Mungu tunakushukuru, itumie vizuri. Wewe uliyekata tamaa bado Mungu anakupenda. Wewe unayetamani kumwimbia Mungu, imba, kwa sababu hiyo ndio kazi pekee tutakayoifanya kule mbinguni. Hakuna kazi nyingine zaidi ya kuimba. Wewe ukipata chance ya kuimba, muimbie Mungu, mshukuru Mungu hapo hapo ulipo. Huhitaji kwenda kanisani. Ukitamani kuja kanisani vizuri, lakini kwa hali yoyote ile Mungu anamsikia mtu yoyote. Tunakaribisha sana kanisani kwetu Kijitonyama KKT. Utakapofika pale muda wowote ukiulizia kwa Uinjilisti Kijitonyama, utaweza kushirikiana pamoja na sisi, tutakushauri mengi. Tutakusaidia pia pale ambapo utahitaji msaada wa kiroho kutoka kwetu.
Mzee wangu, la kumalizia.
Ukisoma Zaburi 47:7 inasema hivi: kwa sababu Mungu ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, tumwimbie kwa akili. Waimbaji wote tumwimbie kwa akili, kwa sababu huyu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na aliyetuumba sisi sote. Amen.
That's right. Hii ya kuongea na wakongwe wetu, lakini pia wametuhudumia na I hope waliokuwa majumbani wameenjoy sana siku ya leo, na kuna watu ambao walikuwa hawajui hakuna Mungu kama wewe umeimba na kwaya gani, I'm sure leo umejua. La msingi zaidi, endelea kubaki na sisi at SamMisago. Kumbuka kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutana notification, na la msingi zaidi kuna Instagram yetu account at SamMisago, Twitter SamMisago na Facebook SamMisago. La msingi kubwa la mwisho, Mwambie Mungu asante kwa sababu yeye ndio mweza wa kila kitu. We out yo.